Sura ya pili. Tambua aina ya washirika ulionao. Kabla hujaanza mabadiliko yoyote ndani ya kanisa au kwenye kikundi unachokiongoza, ni lazima ujue unao watu wa aina gani. Kujua watu kunasaidia kupambana na changamoto ambazo utakabiliana nazo katika mabadiliko unayoongoza. Ingawa sio rahisi kuelezea kila aina ya waumini ndani ya kanisa, lakini kumbuka kwamba kanisani kwako kutakuwa na watu wenye elimu na wasio na elimu, masikini na matajiri, vijana na wazee, wenye ndoa na wasio na ndoa, na wengineo wengi. Kwa kuwa watu hawa wote wanakuwepo ndani ya kanisa, kila kundi lina uelewa tofauti kabisa. Matajiri hawawazi kama masikini, wenye elimu hawawazi kama wasio na elimu, vijana hawawazi kama wazee. Pamoja na tofauti hiyo, kazi yako kama mchungaji ni kuunganisha watu wote hawa ili uweze kufikia lengo sahihi la kuleta mabadiliko yanayotakiwa ndani ya kanisa. Kiongozi kanisani ni kama daktari. Kabla ya kutoa dawa kwa mgonjwa, ni lazima kwanza ajue mgonjwa anaumwa nini, mgonjwa anahitaji nini. Katika maisha ya kanisa kwa ujumla, kuna sifa moja tu inayotuunganisha, yaani wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Warumi 3 mstari wa 23. Hapa ndipo tunapofanana, lakini maeneo mengine yote wanadamu wako tofauti, na hivyo lazima ujue utofauti huo ili uweze kuongoza mabadiliko. Mchungaji Rainer katika kitabu chake cha Who Moved My Pulpit, Nani Amehamisha Mimbari Yangu, anasema kwamba linapokuja swala la mabadiliko, kuna watu aina tano ya washirika ndani ya kanisa ambao lazima uwajue kabla hujaanza kufanya mabadiliko yote ili wasikusumbue wakati unapoanza. Nitawafafanua watu hawa kama ifuatavyo. 1. Washirika wanaokataa uhalisia wa kanisa lao. Watu hawa ni wale ambao wamekuwepo ndani ya kanisa kwa muda mrefu kiasi kwamba mioyo yao ilishakuwa ganzi na kwamba hawaoni tatizo lolote ndani ya kanisa. Yaani, kwao wanaona mambo yote yako sawa sawa tu. Hawa hawajali kama ibada fulani wamekuja watu wachache au wamekuja watu wengi, kwao wanaona ni sawa tu. Ufuatao ni ushuhuda wa Rainer alipokuwa ameenda kwenye kanisa la miaka mingi kwa mchungaji. Anasema kwamba kabla hajafanya mabadiliko yoyote ilibidi kwanza afanye utafiti kwa nini mahudhurio ya washirika yalikuwa yakishuka kila Jumapili. Anasema kwamba kazi yangu ya msingi ilikuwa kuhoji washiriki kwa muda mrefu. Ushuhuda wa kupungua waumini kanisani na kutatanisha. Mahudhurio ya ibada yalikuwa chini kutoka 350 hadi 180 kwa miaka mitano. Kanisa lilikuwa likielekea mautini. Katika moja ya mahojiano yangu nilimhoji mwanamke mwenye umri wa miaka 70. Alikuwa kanisani kwa karibu nusu karne. Nilimuuliza anafikiria nini kusababisha kupungua kwa watu katika kanisa hilo. Cha ajabu, ingawa nimewahi kufanya huduma ya ushauri kwa muda wa zaidi ya miongo mitatu, mwanamke huyu alinishangaza kwa majibu yake. Alinijibu hivi: kanisa letu halijapungua. Nilimwonyesha grafu ya mahudhurio, lakini alikana usahihi wake. Nilimuuliza ikiwa aligundua viti vingi viko wazi katika ibada. Alijibu sijui. Nilimuuliza ikiwa anamjua mtu yeyote ambaye ameacha kuja kanisani. Hakuweza kukumbuka. Nilikata tamaa kabisa kwa majibu ya mwanamke huyu ambaye amesali miaka zaidi ya 40 kanisani hapa. Ndugu yangu mpendwa, kama ukiwa na watu wa namna hii ndani ya kanisa ambao hawajui kila kitu kinachoendelea, huwezi kuongoza mabadiliko kwa sababu washirika wenyewe wanaokataa ukweli. Waumini kama hawa hawajali kitu chochote ndani ya kanisa. Wao huja kusali tu na kuondoka. Yaani, ibada inapokwisha hawana muda wa kusalimiana hata na waumini wengine. Wao wanajua kwamba kanisa ni la mchungaji na hakuna tatizo lolote ndani ya kanisa. Namuelewa mwanamke huyu kwa sababu pengine yeye kwenye ibada alikuwa anakaa mstari wa mbele ndani ya kanisa na ibada ikiisha anaondoka. Watu wa namna hii unahitaji kuwajua ili uanze kutoa elimu kwao kwanza kabla hujaanza hatua yoyote ile ya mabadiliko. Na kama usipowajali, hawa ndio watakuwa changamoto kubwa kwako katika kubadilisha kanisa hilo. Kumbuka, wewe ni mjumbe wa mabadiliko ndani ya kanisa lako. Mungu anataka kukutumia kuamsha watu ambao wamelala. Shughulikia watu wa namna hii kanisani kwako mapema sana. Waeleze ukweli, usifumbefumbe ukweli. Usiseme ukweli nusu. Sema ukweli wote kuhusu kanisa. Ukweli kwamba kanisa letu haliendelei vizuri unasaidia. Waambie wazi kwamba wanahitaji kujua ukweli huo na kwamba wewe utatamani kuona mnatoka hatua hiyo kwenda hatua nyingine. Kwa mfano, kama tatizo kubwa ndani ya kanisa ni utoaji wa matoleo, zaka na sadaka, hakikisha unawapa ukweli watu hawa kwamba matoleo yanayotolewa hayaridhishi. Hii ni muhimu kwa sababu kuna wengine wanaoamini kwamba kanisa lina fedha za kutosha, na ndiyo maana hata ukianzisha programu yoyote inayogusa masuala ya fedha, wao wanadhani kuna hela au kuna fungu kutoka mahali pengine.
Washirika ambao wanaukataa uhalisia wa kanisa lao wakati mwingine huweza kuonekana kama watetezi wazuri wa kanisa, kwa maana ya kwamba walitetea kanisa lao lisionekane kuwa na picha mbaya kwa wengine. Pamoja na ukweli huu, bado washirika wote kanisani wanapaswa kuutambua ukweli wa kanisa lao. Kama kanisa halikui kiroho na kimwili, wanapaswa kuelewa, kwani wao wanapoelewa ndio ukuaji wenyewe wa kanisa. Hebu tumia dakika 5 kufikiri juu ya washiriki kanisani kwako. Je, kuna washirika wa namna hii? Je, utafanyaje kwa ajili ya kuwasaidia kupokea ukweli wa kanisa? 2. Washirika waliojikinai. Hawa ni washirika ambao hawataki kuona kitu chochote kipya ndani ya kanisa kwa sababu wamejikinai na hali iliyopo ndani ya kanisa. Washirika hawa wako tayari kununua gari la mchungaji, kusomesha watoto wake pamoja na huduma zingine zote, ili mradi tu mchungaji huyu anapaswa kuwatii kwa kila anachosema. Na katika hili kamwe asijaribu kuingiza kitu kipya kanisani, maana waumini hawa wamejikinai wenyewe. Hawa wanaona kanisa ni kama kilabu ya kukutana na marafiki zao tu, ni watoaji wazuri kanisani. Wao humfanya mchungaji na viongozi wengine wa kanisa wajione dhaifu, na pengine wanaweza hata kusema, unajua tunalipa mshahara wako. Washirika wa namna hii hupenda hata kuamrisha namna ibada inavyopaswa kuendeshwa, na pia unaweza kushangaa kwamba hata wanapoongea na kiongozi huongea naye kwa dharau kubwa. Wanaamini kwamba wanaweza kupata kitu chochote kile wanachotaka ndani ya kanisa. Unaweza pengine hata kuwasikia wakisema kwamba yule tumemshika sisi, hawezi kutufanya kitu chochote. Waumini wa namna hii hawawezi kumheshimu mchungaji wao, kwani wanaona ni kwa sababu yao ndiyo maana mchungaji huyo yupo hapo alipo. Mchungaji akitaka kufanya badiliko lolote kanisani, washirika huwa wanaweza kumtishia au kumuondoa kabisa katika kanisa hilo. Washirika waliojikinai mara nyingi hawapendi maombi, na hivyo kama mchungaji ni mwombaji mahiri, lazima watampinga tu. Na kwa vile wana historia ndefu na kanisa lao, mchungaji mgeni huenda akakabiliwa na changamoto kubwa. Ukikutana na washirika wa namna hii, wewe kama kiongozi ndani ya kanisa unahitaji kuwafahamu vizuri ili uweze kuendana nao. Huwezi kuwafukuza ndani ya kanisa kwa sababu matokeo yake yanaweza kuwa mabaya kuliko unavyotarajia. Unahitaji kutumia kuomba hekima kutoka kwa Mungu kwa ajili ya kushughulika na washirika wa namna hii. Mfano uliotolewa na Reina unaweza kukusaidia kuelewa upinzani wa washirika wa namna hii. Reina anatoa mfano huu. Mchungaji mmoja kijana alipohamishiwa katika kanisa lingine, alikuta mimbari kubwa sana ipo katikati ya kanisa lile. Yeye hakujisikia vizuri kusimama na kuhubiri kwenye mimbari hiyo. Kabla Jumapili, aliweka pembeni mimbari hiyo na kuweka ndogo ambayo aliona ingemfaa. Jumapili ile washirika walipoingia kanisani na kugundua kwamba mimbari imewekwa pembeni, waliwaka na kuamuru mambo mawili: ama yeye aondoke kanisani hapo au arudishe mimbari. Yeye aliamua kuirudisha hiyo mimbari mahali pake. Washirika hawa waliojikinai walifurahi sana kwa sababu mchungaji wao anawatii. Hata hivyo, mchungaji huyo alitumia busara. Alianza kuondoa kidogo kidogo mimbari hiyo kila mwezi kiasi cha sentimita kadhaa. Inasemekana kwamba baada ya miaka mingi mimbari hiyo ilikuwa pembeni bila hata mmoja wa waumini hawa waliojikinai kugundua hilo. Fundisho katika mfano huu ni kwamba ukiwakuta washirika wa namna hii, jipe muda wa kutosha kufanya mabadiliko hayo, kwa vile wewe utakuwa umejitoa kwa ajili ya mabadiliko hayo na kila kitu utakachokuwa unafanya kitakuwa kinaelekea lengo. Basi uwe na uhakika kwamba siku moja mabadiliko ya kweli yatatokea ndani ya kanisa lako. Hebu fikiria dakika 5. Je, kuna washirika wa namna hii ndani ya kanisa? Utafanyaje kama watu wa namna hii wanakukaribia kwa karibu na kujaribu kukusaidia katika mahitaji yako, lakini wanapinga ajenda zako za maendeleo ndani ya kanisa? 3. Washirika walalamikaji. Hawa ni aina ya washirika ambao hawakubali makosa yao, bali hutupa lawama kwa mtu mwingine ndani ya kanisa. Yaani wao wako tayari kulaumu kuliko kutii kitu chochote. Washirika wa namna hii utawasikia wakisema, kanisa letu haliongezeki kwa sababu ya mchungaji wetu. Kwaya yetu inakufa kwa sababu ya mwenyekiti. Kama kiongozi wetu angekuwa kiongozi bora, kanisa letu lingekuwa bora zaidi. Mchungaji wetu hayuko kiroho, yuko kimwili sana. Tulishamwambia mchungaji atembelee washirika, lakini cha ajabu hajawahi hata kukanyaga mlango wa nyumba yangu. Kwanza, kiongozi wetu hata hatangazi matoleo, sadaka ya kanisani. Mimi hata sielewi. Kanisa letu lingekuwa mjini, hapa palikuwa hapatoshi. Tatizo hapa ni ukabila sana. Unajua bwana, yani kanisa letu halipendwi hapa mtaani. Ni kosa la baadhi ya washirika kwa sababu ni wazinzi, watu hawataki kuja kanisani. Ni kosa la makanisa mapya hapa mjini. Kwani huyo amepanda kanisa hapa karibu na sisi? Sielewi kwa nini makanisa haya mapya yanapandwa karibu na sisi. Kwanza tayari tunayo kanisa karibu kila mtaa. Yaani wangebaki huko huko walikokuwa, kanisa letu lingeongezeka sana.
Hawa wazee wa kanisa hawafanyi kazi vizuri. Sisi tumejitahidi kutekeleza bajeti walivyotuletea, lakini hakuna maendeleo yoyote yanayotokea ndani ya kanisa. Tatizo ni mama mchungaji wa kanisa hili. Hana moyo wa utumishi kabisa na hawezi kuwakusanya wakina mama wa kanisa letu. Siku hizi mahubiri ya mchungaji ni marefu sana na pia hayana mvuto wote. Kwa hiyo watu hawaji kwenye ibada zetu. Kanisa hili linalea dhambi sana. Hawa wanaotenda dhambi wangefukuzwa wote, watu wangejaa ndani ya kanisa hili, lakini mchungaji anawalea sana. Kama kanisa likiwa na watu wengi wa namna hii, basi unahitaji mabadiliko yanayoumiza. Ukiangalia kwa makini lawama hizo zote, hakuna lawama hata moja ambayo watu hawa wameielekeza kwao, bali wananyosha vidole kwa watu wengine tu. Hawa watu wanaamini kwamba matatizo yaliyopo ni kwa sababu ya mtu mwingine hajatimiza wajibu wake. Ni sawa, lakini mbona wao hawatimizi wajibu wao? Watu wa namna hii ndani ya kanisa wapo, na wewe kama kiongozi utawasikia kwa masikio yako mwenyewe au kwa kuletewa habari zao. Hivyo basi ni lazima ujue uwepo wa kundi hili ili uweze kuongoza mabadiliko yanayoumiza, na unahitaji kuomba hekima ya Roho Mtakatifu namna ya kushughulika na waumini wa namna hii. Fikiri kwa dakika mbili na fikiri watu waliopo kanisani kwako wenye tabia kama hizi. Je, kuna watu wa namna hii kanisani kwako? Tumia muda kuwaombea. 4. Washirika wakosoaji. Wakosoaji ni kama walalamikaji kwa sababu wanaamini pia kwamba shida katika kanisa ni kosa la mtu mwingine. Lakini wakosoaji watakwambia moja kwa moja juu ya hisia zao. Watakwambia uso kwa uso au kwa namna nyingine, lakini lazima wakwambie kosa lako tena bila aibu. Hii ni tofauti na walalamikaji ambao mara kadhaa utasikia kutoka kwa watu wengine, na hata kama ukiwafuatilia kwa karibu unaweza kushindwa kumpata aliyeanzisha mada inayolalamikiwa. Wakosoaji ambao ni wabaya zaidi ni wale ambao wanaitwa past. People are saying that. Yaani watu wanasema hivi. Wakosoaji wa namna hii wanakuwa na matatizo makubwa kwa sababu wanatumia watu wengine kuwasilisha mawazo yao. Watakuja kanisani na kuanza kusema wazi kwamba watu wanasema mchungaji wetu ni mzembe. Kwa namna moja au nyingine, wao wanajaribu kujiondoa katika tuhuma za mchungaji na wanaonekana wakiwakilisha kundi kubwa. Utasikia wanakuambia sisi ni wajumbe tu na mjumbe hauawi. Wakosoaji watakwambia kanisa hili halina maombi na ndio maana nguvu za Mungu hazionekani. Pamoja na kukosoa kwamba kanisa halina maombi, wao hawana muda wa kuhudhuria ibada za maombi au hata jumuiya za kawaida, wao hawanazo habari. Mkosoaji amebeba matatizo ya kanisa na mchungaji, lakini hana njia ya kuyafumbua matatizo haya. Washirika wakosoaji wanaweza kukukosoa mahubiri yako waziwazi. Mahubiri yako mchungaji hana nguvu kabisa. Kwa sababu hiyo, watu wachache waliopo hapa wanatosha kukusikiliza. Usihitaji wengine waje. Au watakuambia waziwazi kabisa, mke wako mchungaji hana sifa za kuwa mama mchungaji, anawakwaza wanawake wengi na ndio maana hawawezi kuja kanisani. Au watasema kwa kiongozi wa kwaya, nyimbo zako ni za kizamani sana, ndio maana vijana wengi hawataki kujiunga na kwaya. Au watamwambia wazi mzee wa kanisa, wewe huna sifa za kuwa kiongozi wetu, na kadhalika. Kusema kweli, wakosoaji watakwambia namna mpango wako wa kuleta mabadiliko usivyowezekana. Watatoa sababu za kutosha na kukosoa waziwazi utendaji kazi wako. Wakiwepo watu wa namna hii, hupaswi kukata tamaa. Unapaswa kujua namna ya kuendana nao. Kwa kweli, wakosoaji kwa namna fulani wanakuwa na mchango mkubwa wakati mwingine katika maendeleo ya kanisa. Kuna wakosoaji ambao watakwambia moja kwa moja makosa yako na udhaifu wako bila kuzingatia muktadha. Hawa wanaweza kuwa chachu kwako ya kuendelea zaidi na zaidi katika huduma. Unahitaji kuwa na moyo mkuu kwa ajili ya kupokea ukweli. Kama wakosoaji hawa wanasema ukweli, basi inabidi ukubali kuukabili ukweli, sio kuwachukia. 5. Washirika walioridhika na hali ya kanisa. Hawa ni waumini wa muda mrefu ndani ya kanisa, lakini ni wepesi kukwazika mara wanapoona mabadiliko yote ndani ya kanisa. Tofauti na kundi la waliojikinai, hawa wameridhika na hali ya kanisa. Yaani wao hawaoni kitu chochote kile kinachohitaji kuboreshwa. Wamezoea kukaa kwenye viti vile vile, wamezoea kuona rangi ya kanisa hiyo hiyo, wamezoea kuona mapambo ndani ya kanisa hayo hayo. Kwa mfano, washirika wa namna hii niliwahi kuona katika kanisa moja hapa nchini. Wao wanashikilia mapokeo ya kanisa kwa hali ya juu sana na wameyafanya kuwa sehemu ya Biblia. Nikiwa chuo kimoja cha Biblia nilikutana na waumini wa namna hii ambao walikuwa ni wanafunzi wenzangu. Kanisa letu lilikuwa haliruhusu watu kuomba kwa pamoja. Alikuwa anachaguliwa mtu mmoja tu kuwasilisha maombi na watu wengine mnaitikia amen. Sasa siku moja mimi na rafiki yangu mmoja tuliamua kufanya maombi kwa njia nyingine. Tulitaka kuanzisha uamsho katika chuo hicho. Maombi ya usiku yalipoanza, mimi nilikuwa kiongozi wa ibada na rafiki yangu alikuwa ni mhubiri. Alipomaliza kuhubiri, niliwaambia watu kwamba leo tunaenda kuomba kwa pamoja. Watu wakawa wamenyamaza tu. Nikagundua kwamba hawakuelewa nilichokuwa nimesema, kwani walifikiria kwamba kila mmoja ataomba kwa sauti huku wenzake wakimsikiliza. Nikasema tena, ndugu zangu, leo tuombe pamoja kwa wakati mmoja.
Na hapo hapo nikaongoza wimbo wa kuabudu. Tulipoanza kuabudu, nguvu za Roho Mtakatifu zilijaa kwenye darasa hilo. Mara tukaanza kuomba kwa pamoja. Hata dakika moja haikuisha, binti mmoja aliangushwa na mapepo. Basi wengine wakaendelea kuomba, huku wengine wanakemea mapepo, na yule binti alifunguliwa usiku ule. Unaweza ukaona namna ilivyokuwa kwamba tulikuwa tunafanya ibada kila siku na hakuna siku ambayo pepo alilipuka. Lakini siku ile, kwa sababu tulikusudia kuwasha moto, basi pepo aliona hiyo sehemu haimfai. Unajua kilichoendelea? Kesho yake kundi fulani la wanafunzi walienda kwa mkuu wa chuo kushtaki kwamba sisi tumeanza kuleta mafundisho ya kigeni, tunakemea pepo ndani ya ibada, tunafanya ibada ya makelele. Walinukuu maandiko kadhaa kuhusu maombi ya kupiga kelele. Mimi na rafiki yangu tuliitwa ofisini, tuliwaambia waliolalamika waje ili tuzungumze kwa pamoja, maana sisi hatuoni kosa lolote. Mkuu wa chuo kwa hekima alituambia, msifanye maombi ya namna hiyo kwenye ibada, ama sivyo subirini ibada iishe halafu muendelee. Tukakubali. Kilichoendelea pale ni kwamba hata tulipoendelea kuomba baada ya ibada, wanafunzi wengine walitushtaki tena kwamba tunawapigia kelele. Watu wa namna hii wapo ndani ya makanisa. Kama kiongozi lazima wafahamu vizuri kabisa, wanakwazika hata ukikosea kukiri imani ya mitume. Tena wanaifanya kuwa kesi kubwa, na unaweza ukashangaa kesi hiyo ikafika mpaka kwa viongozi wa ngazi ya juu ya kanisa kwa kosa la kukosea kukiri imani ya mitume, kosa ambalo pengine wangevumilia tu lisingejirudia. Kosa la kuhubiri unatembea mimbarini linaweza kusababisha kufukuzwa mchungaji kwa sababu umeenda kinyume na mazoea ya kanisa. Kwa namna moja ama nyingine, watu hawa ni wakomavu katika kushika tamaduni zaidi kuliko hata neno la Mungu. Kwa mfano, unakuta wanafuatilia mambo ya mavazi ndani ya kanisa. Kwao injili ya mavazi ndiyo injili. Kumbe injili ya mavazi siyo injili, bali ni mahubiri ya maadili tu. Utasikia akisema kuvaa suruali kwa mwanamke ni dhambi kubwa, maana imeandikwa mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume. Utakuta wanakemea uvaaji wa sketi fupi, huku wakiacha mambo ya msingi yaliyo kwenye neno la Mungu. Mimi sisemi kwamba masuala ya mavazi yasizingatiwe ndani ya kanisa, lakini ninachojaribu kusema ni kwamba kuna zaidi ya hapo. Vile vile unaweza kukuta wanakwazika tu kwa kuona wanakwaya wanacheza wakati wa kuimba. Utakuta wanasema kanisa limeharibika, mchungaji huyu anaharibu kanisa letu. Wanakwaya siku hizi wamekuwa ni wahuni tu, wanaimba nyimbo za ajabu ajabu. Unakuta mtu kama huyu anakwazika na pengine kufikia hatua ya kuhama kanisa. Kanisa likiwa na watu wa namna hii wengi, haliwezi kubadilika mpaka mchungaji au kiongozi atakapoamua kufanya mabadiliko yenye kuumiza. Hii inatokana na ukweli kwamba washirika wa namna hii hukumbatia mambo yasiyo ya maana ambayo matokeo yake huzuia mabadiliko ndani ya kanisa. Washirika walioridhika na hali ya kanisa hawaoni aibu yoyote pale idadi ya watu inapopungua kanisani, na badala yake wanaangalia ikiwa mambo ambayo wao wanaona ni ya msingi yanazingatiwa ndani ya kanisa. Ni tukio gani ambalo lilifanya kanisani kwako likaonekana limeenda kinyume na mazoea ya washirika? Ni kwa namna gani ulilishughulikia? 6. Washirika tegemezi. Washirika hawa wanaona kwamba kiongozi ni lazima atatue matatizo yao. Yaani, waumini wa namna hii wanapenda kufanyiwa mambo kiupendeleo zaidi. Wao hujiona wana haki kuliko wengine. Washirika wa namna hii wanafikiria kwamba mchungaji ni lazima atatue matatizo yao yote. Kwa kitu kimoja watu huwa hawataki kukijua, kwamba mchungaji au kiongozi naye ana matatizo kama wao. Yeye amechaguliwa kuwa kiongozi tu, lakini haimaanishi kwamba kuwa kiongozi anakuwa hana matatizo. Tofauti ya kiongozi na wengine ni namna ambavyo anashughulikia changamoto zake. Washirika wa aina hii wanamtegemea kiongozi wao kwa kila jambo. Wanamtegemea awatembelee majumbani kwao, jambo ambalo ni zuri, lakini wao hawako tayari kuwatembelea waumini wenzao kwa sababu wanaona hiyo sio kazi yao. Washirika tegemezi hawajui hata kuomba. Wao wanahitaji kuombewa tu. Wao wanachojua ni kwamba mchungaji wamemwajiri na lazima awahudumie. Washirika kama hawa wanaweza kuwa kikwazo kikubwa kuelekea mabadiliko chanya kwa sababu wao wanajiona kuwa wahudumiwa na si wahudumu. Washirika tegemezi hawana mawazo mbadala kuhusu changamoto ya kanisani, na badala yake watamwacha mchungaji atatue mwenyewe. Nakumbuka nikiwa mwinjilisti mara ya kwanza nilikuwa naongoza kanisa ambalo waumini karibu asilimia 95 walikuwa ni wanawake. Sasa kila Jumapili nikiwa na matangazo ya kuwataka kujadili jambo fulani, walikuwa wananiambia kwamba jadili tu mwenyewe, sisi tunakuamini, chochote utakachosema tutafuata. Kwa kweli inaonekana ni kauli nzuri, lakini bado ni kauli ya utegemezi. Washirika hawa hawakuwa na mawazo mbadala kwa sababu walinitegemea mimi. Wao hawawezi kuuliza kwa nini. Wao wanasema tutafuata tu. Ni utii wa aina yake. Hata hivyo, utii kama huu unahitaji kiongozi shupavu ambaye ataongoza watu hawa kuelekea mabadiliko. Je, kanisani kwako kuna washirika tegemezi linapokuja swala la maendeleo ya kanisa? Utawasaidiaje? 7. Washirika wasaliti. Washirika wasaliti ni wale ambao pale mnapoanza kazi ya mabadiliko ndani ya kanisa, Wanakutia moyo kweli kweli na kuonesha nia ya wazi kwamba wako upande wako. Kwa kuwa mabadiliko ndani ya kanisa ni endelevu, watu hawa mara nyingi hukomea njiani na kugeuka kwa wasaliti wa kiongozi wao. Ukitaka kujua kwamba kuna wasaliti wengi ndani ya kanisa, chukia jengo baya mnaloabudia, halafu tamani kujenga jengo zuri la kisasa jipya kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Wasaliti watakutia moyo sana na watakuonesha namna ambavyo wanaweza kushiriki katika ujenzi huo. Lakini kwa kuwa kazi ya ujenzi si ya siku mbili, wasaliti watatoroka na kujiunga na makanisa mengine ambayo tayari yamekwisha kujenga. Wasaliti kwa kawaida watakwambia tuko pamoja mchungaji, lakini ukweli ni kwamba mioyo yao tayari imekwisha kuhama, haiko pamoja na wewe tena. Wasaliti hupitia ngazi za ulalamikaji na ukosoaji ili kuthibitisha usaliti wao. Utasikia wakisema, huyu mchungaji tulimwambia kwamba huwezi kuanzisha ujenzi bila kuwa na mipango mizuri, sasa mnaona kazi inamshinda. Maneno kama haya na mengine yanalenga kuthibitisha usaliti wao na kukuona wewe kama kiongozi aliyeshindwa. Namna kushughulika na wasaliti ni kuiga mfano wa Yesu tu. Yaani, unaenda na msaliti mpaka mwisho wa safari yake, akiondoka basi unaachana naye bila majuto. Acha kujuta kwa ajili ya wasaliti wako, jitie moyo na uendelee tena, kwani kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako hakiwezi kuondoka au kuondolewa na wale wanaokusaliti. Usigombane na wala usiwaseme vibaya wasaliti wako. Kumbuka kwamba mara nyingi wasaliti ni watu wa karibu na wewe, na kwa sababu hiyo usigombane nao na kuvuruga uhusiano na wao, na badala yake unapaswa kutambua kwamba kuna maisha mengine nje ya kanisa. Wamekusaliti kanisani, huenda huko nje hawatakusaliti.